Haleluya. Kama hujui kuomba, jifunze kuomba. Mwambie Yesu, nifundishe kuomba. Usitegemee maombi ya kuombewa. Wewe mwenyewe unaweza ukajisema, wewe mwenyewe unaweza ukajieleza mapungufu ulionayo, udhaifu ulionao, hata uhudhurii ibada, hata uje kwenye maombi, usikie matangazo yaacha hapo. Hiyo ni roho ya kuasi, hiyo roho ya shetani anakuacha uje Jumapili, lakini roho yako inapungukiwa na chakula cha ufalme wa mbinguni. Hivyo mwambie Mungu, nisaidie, mimi niko hapa, nimeacha kazi zangu, nimeacha shughuli zangu, usinipite. Sema na mimi Bwana, sema na mimi nitasikia, sema na mimi nitaelewa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, waguse watu wako, wameinua mikono yao, ishara ya kusarenda na kusema Bwana njoo, Bwana njoo, Yesu njoo, Roho Mtakatifu njoo, Roho wa Bwana njoo, tuhudumie kama upendavyo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen. Shangilia Yesu Mwokozi. Jina la Bwana na libarikiwe.
Kabisa kwenda kupokea ujumbe kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu basi kuweko na utulivu. Naomba uelewe jambo moja hivi. Tunachokwenda kupokea hapa ni lishe ya afya ya kiroho. Ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Na hicho chakula ndicho kinachokupa afya na uzima wa wewe kukua na kuendelea na kuwa na afya ya kiroho. Sawa mpendwa? Hebu basi hebu toa vitu vingine. Unaweza ukawepo hapa. Biblia inasema Matendo ya Mitume kwamba wakati wa Israeli wanakwenda Kanaani, kumbe mioyo yao ilikuwa bado iko Misri. Basi moyo wako usiwe nje ya ibada hii. Sawa mpendwa? Uwepo katika ibada hii, tunakuona kwa mwili, lakini pia na rohoni pia tukuone, upokee. Haleluya. Basi mimi niende nimkaribishe moja kwa moja mtumishi wa Mungu. Karibu sana mama, Mungu akubariki. Tunabarikiwa na mambo mazuri. Leo tuko Kongo. Wewe unafikiri tuko Kongo jamani? Kwa hiyo tunapokea vitu vya Kikongo kutoka Kongo. Karibu mama, Mungu akubariki kwa ujumbe mzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu nakuhitaji uwe upande wangu Bwana. Bwana Yesu nakuhitaji uwe ngao langu Yesu. Tumaini langu, kimbilio langu, msaada wangu wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Anasimama mbele yako anaitwa Mama Rachel Deborah na Bisheko, ama ukaita Raheli, Kiswahili Rachel, Kiingereza, Kifaransa Rachel. Ndio Kifaransa. Ukisikia Raheli Wakongomani wanakuambia Rachel njoo, maana wanaita Raheli. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Natembea na ndugu yangu muombaji, mama yangu, shangazi yangu, karibu hapa ujitambulishe, kisha tuombee Mungu tuanze.
Bwana Yesu.
Asifiwe. Nafikiri kwa jina naitwa Debora Zakayo, nampenda Yesu, nimeokoka. Tayari tumekwisha kusikia mchungaji amesema kwamba tuwe na utayari wa kusikiliza neno la Mungu. Mama mchungaji naye pia amezidi kuongea. Basi kwa utayari huo, unapoenda kuomba kimya kimya, mwambie Roho Mtakatifu, nipe kusikia neno la Mungu. Utainama, utamwambia Roho Mtakatifu, nipe kusikia, kwa sababu tunaye yule mshtaki ambaye hapendi kusikia neno la Mungu, hapendi tuombe. Kwa hiyo yuko hapa amejihudhurisha kama alivyojihudhurisha mbele ya Ayubu, lakini hana nguvu kwa sababu tunaye Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunapoenda kumwomba Mungu tupate muda wa kusikia neno la Mungu, nisipoteze muda, twende tuiname, tuinamishe vichwa vyetu na kisha twende tuite Roho Mtakatifu. Yuko hapa anaenda kutuhudumia. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Baba, wewe ni Mungu juu ya maisha yetu. Tunasema asante Bwana, tunasema asante kanisa lako, watoto wako wa kike na wa kiume Bwana. Tazama wako mbele zako Mungu wetu. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe Baba. Tuko mbele zako Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Tunasema asante kutuletea mtumishi wako, umemtoa mbali Bwana. Baba, kanisa lako hili Mungu limepata kibali, na hata Mungu umeweza kumleta mtumishi wako aje kutupa neno lako la uzima. Usituache bure tu Baba, tusiwe wasikiaji tu, na hata tuwe watendaji wa neno lako. Tusaidie Bwana, tuko hapa wakubwa kwa wadogo, tuko hapa wazee kwa vijana. Mungu mwenye nguvu na uweza, mbingu ziko wazi Bwana mahali hapa, zikisikia unasema nini juu ya maisha yetu, zikiachilia usemi kutoka mbinguni juu ya maisha yetu Bwana. Roho Mtakatifu, tubariki, tusaidie, na hata tuende kutendea kazi neno lako. Tuliishi neno Bwana, tuliishi neno lako Yesu, ukatuepushe na mambo ya ulimwengu yanayoturudisha nyuma, na hata tusiweze kuliishi neno lako. Tusaidie Roho Mtakatifu, tuko hapa, mtumishi wako ninamleta mikononi mwako. Tazama hawezi, anahitaji msaada wako. Ninajua tayari umekwisha kumwandalia neno lako la uzima, na sisi tuko tayari. Fungua masikio yetu ya roho na ya mwili Baba, tuweze kupokea. Tusaidie Bwana, hatuwezi bila wewe. Tunahitaji Roho Mtakatifu atujaze zaidi kusikia na kuelewa. Baba, tunashukuru wanao hawa Bwana wako mbele zako Mungu, tuko mbele zako Baba, tuko tayari kupokea. Baba, tunashukuru ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Bwana Yesu nakuhitaji uwe upande wangu Bwana. Bwana Yesu nakuhitaji uwe karibu yangu Yesu. Kimbilio langu, msaada wangu, kimbilio langu, msaada wangu wa karibu. Ukiwa mbali na mimi siwezi, ukiwa karibu na mimi Yesu nitafarijika. Ukiwa mbali na mimi siwezi, ukiwa karibu na mimi najisikia amani. Kwa Yesu kuna amani na uzima tele. Kwa Yesu kuna amani na kufarijika. Kwa Yesu kuna amani, amani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wengine amani, ni katika Yesu Kristo tu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haya unayoyaona yasikuvunje moyo. Haya unayopitia sikurudishe nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Jaribu ninalo mimi lisinivunje moyo, tusonge mbele mpaka kitaeleweka leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huduma zangu kanisani ni mwimbaji. Huduma zangu ni mtungaji wa nyimbo. Naimba wimbo yangu inaimba. Amen. Huduma zangu ni shemasi kanisani. Huduma zangu naombea wagonjwa. Mimi ni msimamizi wa wabinti wote kanisani, mwenyekiti wao. Kanisa ya mission na wasimamia wabinti wote. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeimba nini? Haya unayoyaona yasikuvunje moyo. Haya unayopitia yasikurudishe nyuma. Unapitia lakini hatutarudi nyuma. Tumepitia mengi, tutapambana mpaka kieleweke, mpaka tukanyage paradiso, mpaka mguu wangu ingie hivi. Natembelea dhahabu safi nikimwambia Yesu nimeshinda. Haijalishi na majaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ningetamani shemasi wawili waje washike hii picha. Kidonda changu kiko hapa kwa hii picha. Natamani ningepata shemasi. Asante. Manake picha ni ya donda. Twende kama twende she. Aha, hivyo. Donda hili hapa. Unaweza kaenda hivyo, mpande hivyo ngisi mnaishikilia. Unaona kidonda hicho hapo, hivyo ndio ninaishi. Mkipanda vile mnyanyue kisha mrudi tena hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Haya unayoyaona yasikuvunje moyo. Haya hata nikiwa katika shida, akiwa karibu na mimi, sitaona tatizo kama nina tatizo. Nina kidonda miaka 25, 26 nikiwa na hilo donda liko hapa hivi. Hata nafunga vitenge. Hapa naweka vimanguo, naweka nguo ndani na nyingine, hizi ziko juu. Na ndio naambia wamama kesho mje muone namna tumbo ilivyo wazi. Lakini nachapa injili mpaka kieleweke. Kama ni kuimba naimba, kama ni kuomba naimba. Naambiaka waimbaji muimbe kama mtaimbaka tena. Nasikia wenzetu waliimba nyimbo nzuri wakasema nifinyange, nifinyange, lakini wakashindwa kumupa Mungu mawazo ili washuke sana, ili Mungu afinyange. Huyu nikaona anaimba unapanda, lakini ukaishia kumbingu za kwanza, bado haujafika za pili. Eliza akaenda, nikaona unakwama njiani, inabidi upande mpaka kieleweke. Panda mpaka upandilie. Unaona vile vinatuchanganya sisi wa Tanzania, tunapenda kucheza na kushangilia michezo. Mtu akifanya hivyo unashangilia. Unashangilia nini? Mbona anatikisa? Anaweza katikisa kumbe ni mchawi. Anaweza katikisa kumbe ni mzinzi. Anaweza lakini mtazame kama ameingia rohoni. Sawa? Anaimba kinaingia. Tunaeleweka? Jina la Bwana libarikiwe. Utasema leo watatuchambua, nitakuchambua kama maharage na kuacha naweka mazuri pembeni, maharage ya kuoza inapanda juu. Ya juu tunazoa tunatupa. Jina la Bwana libarikiwe. Nenda hivyo hivyo kwenye madhabahu. Ninajua umesoma, umeona miaka ya kidonda iko hapo. Mungu atuhurumie. Mungu atusamehe. Tunatembea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kisha mama mzima, baba mzima, wewe mzima, mimi ni mgonjwa, nasimama mbele yako. Huduma imelalisha kuimba uimbi. Amen. Pokeeni salamu za kanisa zote kwenye nimepita kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu walituma kitabu cha Wafilipi 4:4. Wafilipi 4:4. Wakasema furahini katika Bwana. Ufike nacho kitabu na vitabu vingi, lakini sina muda wa salamu, lakini pokeeni salamu zao zote. Nacho kitabu kinasema nini? 4:4 nasema furahini katika Bwana, hapana kununa, hapana kunungunika, hapana kufadhaika, furahini katika Bwana. Mungu atubariki. Tunataka tusome maneno mawili matatu. Nina mambo ya ngapi? Nina mambo ya matatu nasema juu ya ushuhuda wangu. Ushuhuda wangu ni mrefu, unachukuaka muda wenyewe. Siku ndakujaka ndo ndakaaka vizuri kikao tunaanza shuhudiana. Lakini leo ndakupa tu machache.
Ya juu juu. Kule tena naenda sema tena mengine machache ya juu juu, kwa sababu nina maneno ya kanisa inabidi niyaseme. Tunasoma katika Yuda, kitabu cha Yuda. Yuda, tunamsoma Yuda, anakuwaka na sura moja tu. Tunasoma 23. Tunasoma.
Yuda 1:23.
Nasemaje?
Na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto.
Bwana Yesu asifiwe. Na wengine tuwanyakue kwa kuwaokoa katika moto. Na wengine tuwanyakue, si mama Recho mwenyewe. Na wengine tuwanyakue, baba yangu naimba. Wanyakue ukiwatoa katika moto. Maana ukinyakua kitu, maana kinataka kinakuwa karibu kwenda wapi? Kuungua, unakuta unafanya hivi haraka haraka. Ndio anasema na wengine tuwanyakue. Wengine tuwanyakueni, si mama Recho, mchungaji, waimbaji. Mnapoimba mnajua mko mnanyakua nafsi zisiende motoni. Amen.
Amen.
Unatunga wimbo unaisikilizisha. Mimi kuna wakati natunga naenda mlimani kukaa porini. Natunga kule. Nikimaliza kutunga nafunga na mafungo. Kasema nikiliapa tu waimbaji wakaimba, Bwana nyimbo zangu ziguse. Mimi nakuwa niko nahubiri huku na kule nyimbo zangu zinahubiri. Hivi sipo wanasema utakuja lini? Tunahitaji nyimbo zako. Na wengine natuma kwenye simu, natunga na watumia. Maana unafanya kazi hakuna kulala. Wengine tuwanyakueni tukiwaokoa katika moto. Na tutakunyakua kabla hujafariki. Ungali duniani tunakunyakua. Lakini tukiwacha ukafariki, lazima umeenda. Tuko pamoja? Wahubiri wenzangu, mmesikia hilo neno? Ndio urudia tena hapo hapo tena.
Na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto. Na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili.
Mkilichukia hata vazi lililojaa uchafu, mpatie mwenzako mkono, mwambie chukia vazi lenyewe linajaa uchafu umevaa. Mungu atusamehe. Unaona, tunaona mko warembo, lakini kuna vazi lenyewe Mungu anaona la ndani. Lenyewe anasema tuchukie, ni dhambi. Maana kama unajua wewe ni mtenda dhambi, unazini, unalewa, mwongo. Sasa ni muda wako wa kuacha hilo vazi. Mwambie leo. Baba mmoja akasema, akamuita Yesu, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Wapi? Wanafunzi wanamwambia nyamaza wewe. Wengine watu wanamwambia nyamaza. Alikuwa na vazi. Alikuwa akiweta na vazi. Akaona lile vazi inatuma asifikirie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua kile kivazi akakitupa, akaenda na Yesu. Yesu akavua kile kivazi. Yesu akageuka akamwambia, umepona, umehurumiwa. Kwa sababu alivua kwanza kile kivazi. Ichukieni hata hilo vazi. Kwa nini msichukie dhambi? Kama umezini yatosha. Kama umesema sasa yatosha sasa. Mimi nitasema ukweli. Siku moja nilikasirika sana. Mimi namwacha mume wangu naenda kanisani. Mume wangu ni mwenyekiti wa waimbaji. Namwambia twende nyumbani nakuja. Twende nyumbani nakuja. Akabaki. Alipobaki kanisa hili nyumbani ya karibu karibu. Ilikuwa saa 11. Mimi namwacha naenda andaa maandalizi. Mwenzetu akalala mazima huko huko. Nikasema huyu amelala wapi? Asubuhi anagonga. Anasema hodi. Nikashangaa kanisa hili hapa. Nimekuambia mimi naenda tunamaliza mazoezi. Sasa unalala wapi? Akaniambia kamvua kale kamvua kamenyesha ndio nilituma nikaenda lala kwa wale wavulana. Nikasema mpaka lini mvua ndogo ya vile ulale kwa wale wavulana? Kweli ulala mbele ya wale, ulala na wale wavulana waimbaji wenzako? Ndio. Nikamwambia ndajua tu. Maisha yako uwe na dhamiri safi, utaelewa mwenzako amedanganya. Nikatoka nikampa chakula akala, maana amekuja bila mama kwa kujua. Amekoka asubuhi saa 11 watu hawajafungua, hodi nifungulie. Nikamwambia, wewe umelala wapi? Tumefanya mazoezi kwa jana, leo mpaka umefika unalala huko huko, na niambia atazungukia waimbaji mpaka Akalala, nikampa maji akaoga, nikajiendea shambani. Niko shambani natembea, nakuta wadada wawili, watoto wa mjomba. Mjomba alikuwa na wanawake wawili, watoto wa bi mdogo. Bakaanza niambie, mume wako najua amelala wapi? Nikamwambia fungeni midomo, najua amelala wapi. Wakaniambia yeye, unajua amelala wapi? Sasa amelala kwetu. Nikasema hakulala kwenu, amelala kwangu. Aseme yeye, wewe binamu yetu amelala kwetu. Nasema ndawapiga kwa mume wangu. Wakasema amelala kwetu. Nikasema mimi amelala kwangu. Si ndio wanazidi kutoboa ngoma? Si mimi niko nafanya fujo kusudi watoboe ngoma. Nikasema amelala kwangu. Akasema hapana, hapana. Binamu wewe, binamu amelala kwetu. Amelala kwenu. Nikasema nyinyi msio mnasemea wa viongozi huyu. Amelala kwetu na amelala nyumba yetu ya wabinti, amelala na ule binti mkubwa wa mjomba, wa bi mkubwa. Na huyo binti yeye ndio anagonga nyimbo. Maana hiyo siku tulianza mazoezi, mume wangu ndio msimamizi kwa hiyo wiki ya nyimbo. Na mgongaji ni huyo binti. Nilichukiaka nikamwambia wewe unalaaniwa wewe. Tungezini nje. Acha kuzini na waimbaji. Kweli unalinda kondoo, unakula kondoo. Mimi nawaambia ninakuwa na mambo mengi ya kuambia lakini sina muda. Wale wabinti wakaniambia ni kweli amelala kwetu. Nikasema wao hajalala kwenu. Nikasikia hasira. Mungu atuhurumie. Nikasikia hasira. Wakasema hivi, wewe haujui. Ule mdogo alikuwa na mdogo na wote wadumu, bibi mdogo, bibi mkubwa na mabinti hao. Na mkubwa na mdogo na mabinti hao. Na mimi mume wangu alikuwa yeye bakazunguka na mdogo wake. Na walipoenda kulala huko, yeye mjomba alichukua vitanda vya wake vya wale watoto wawili wakubwa na watoto wawili wadogo. Huyu kaka yake mume wangu na mdogo wake bakalala kwa kitanda, mmoja kalala mdogo, mwingine kalala mkubwa. Na nikasikia sasa vile niuane wapi? Nikasikia Roho Mtakatifu tulia. Nikajikaza, mwanamke anabidi kuwa na nguvu. Nikajipa moyo, nikaenda shambani nikalima, nikamaliza, nikarudi shambani, nikafika, nikamwangalia, nikampigia maji akauka, nikampa chakula, nikamwambia umeshiba, nikamwambia haya mume wangu uko vizuri. Siri ninayo. Weka siri. Wenenda pole pole na maneno. Nikaja nikamwambia aha, tuongee vizuri baba. Niambia umelala kwa wale waimbaji baba yangu, simeisha shiba. Mimi ndiyo mke wangu, nilienda nikalala kwa wale waimbaji. Waimbaji gani? Fulani na fulani. Nikasema nikimtafuta fulani nimuulize kama umelala kwake itakuwaje? Asi hapana, kuna kumtafuta. Kaambia si unaona unadanganya. Wewe una roho mbaya. Ulienda lala na mtoto wa mjomba, una mwanamke, ule mtoto wa mjomba hajawahi olewa, angali binti. Unaharibia mjomba wako mtoto. Kweli? Akapiga magoti, akaanza lia. Nikamwambia hata unalia. Wewe mdogo wako anaharibu mtoto wa kufuata mwenzake na wewe unaharibu mwingine. Hamuna aibu kuharibia mjomba. Mjomba anafuatana na mama yako, ni kama dada yako. Kweli hii akili ulitumikisha kianaume. Akaanza lia. Nikamwambia haya yametosha. Ungeenda kwa wanawake wengine, ningekuacha uende jehanamu mwenyewe. Lakini kwa sababu uligusa waimbaji, na hiyo binti ndio atagonga nyimbo Jumapili. Naenda kwa mchungaji kumwambia. Akanishika miguu, akaniambia mwanaume apige yake mwanamke magoti. Usinipigie magoti, kwa sababu ushanikwaza. Akaniambia nifanye nini ili unielewe? Nikasema hakuna kukuelewa. Shetani ameniingia. Nikamwambia hata shetani wewe ndio ulimkaribisha. Hauwezi kufanya kitendo kia hivi. Akalia akaniambia nakoma, nakoma, sitazini tena. Akalalamika, akapiga udongo. Nikamwambia sawa, umetubu hautazini tena. Sasa kesho tunaenda kwa Yani. Utaniambia kama huyu binti ataimba. Si wewe ndio umemharibu? Wewe ndio utasimama mbele yetu sisi wote kutuongoza kuimba. Anakaa kiti cha kwanza, mimi kwa hapa, yeye hapa na wengine. Tutaona kama macho ya yule mtoto wa kike itafungua gonge nyimbo. Ndio utaniambia kama uliharibu. Mtoto akishakuwa ngali salama, akazina sikia karibu. Nikamwambia umeharibu, twende sasa. Mimi nikaacha, nikasema sitamwambia mchungaji. Mtu ashatuba analia hivi. Lakini tena ndio ataenda mazimu. Kumbe nimwache hivi ashalia, nimwache. Tukaenda kwa Yani, kile kile nilimwambia. Tunafika kwa Yani, banaanza nyimbo. Si anakuja anasimama, yeye ndio msimamizi wa wiki. Tunataka Muombe, tukaomba. Wale wapindi wawili wako wananiangalia, wale wanajua habari. Hao waliojua waliozini wote wawili nao wanajuana. Nao wengine wawili wameona wanajua. Na tukajua watu ngapi? Tunakuwa watu 7. Kwa hiyo ingine haina habari. Ni hatari. Tuko tunaambia watu, tuko tunanyakua watu katika moto. Sasa ule mtoto mwimbaji, yeye ndio anagonga nyimbo. Si yeye waliyezini naye hiyo siku anamwambia tunaleta wimbo, anaitwa Veronica. Veronica unaimba. Mimi namsema kwa sababu anaishi vijijini, kwenye bako vijijini na hakuna siku atafikaka mjini. Ndio maana nimewatangaza. Juu vijiji vya kwetu kutoka kwenye tuliishi sisi, ukuje uje mjini, unamaliza wiki unatembea na miguu. Hawajui mjini, hawajui. Ndio maana nimetangaza hii dhambi. Hata angekuwa ningemwambia naitangaza ukome. Kisha akamwambia agonge wimbo. Binti iko nje. Veronica imba, akaangalia tu hivi. Nikamwangalia kijicho. Tu nilimwambia huyo binti hata imba leo. Aimba kukuangalia wewe. Ungekuwa sasa kama wewe hauko msimamizi wa wiki hiyo. Lakini wewe ndio unaongoza, ungekuwa utakaa nyuma. Lakini hivi huyo binti hata hakuimba. Wa viongozi hawana habari, wengine wanaume wanamwambia mume wangu, mbona huyu dada aliimba juzi? Na akasema mimi sielewi. Na mimi kuroho ya haribu. Wale wengine watoto wananiangalia hapo. Wao wanasema tulikwambia ukweli. Na mimi namtingiza namwambia dada siuimbe. Kuna nini? Mbona uliimba juzi? Hajui kama habari ninaijua. Akainama tu. Wa viongozi wengine wanajua mimi nakuwa mtumaji wa nyimbo, mgongaji. Mama mwenye mama kiongozi. Jumi wangu si ndio anasimamia kwaya. Gonga wewe. Nikamwambia mimi siwezi nikaimba nyimbo. Mimi sisikii dada uliimba juzi nini? Kimya. Mume wangu anaangalia anasikia imba, anasema mama siuimbe. Nikasema mimi sitaimba leo. Mwenye aliimba imbe, nini imetokea? Mpaka tukafunga milango tukarudi nyumbani. Niliporudi na akaanza lia tena. Nikamwambia unaona venye ulifanya. Akaniambia mke wangu nasema nakoma. Sitazini tena mke wangu. Na akakoma kweli. Mpaka siku niligonjwa nikatoka kwao. Alibaki na wao mwanamke mwingine, mimi niliugua ndo akaja na kuoa, niliomba akaniambia naenda kuoa kwa sababu tumbo yako imepasuka. Unirehemu nioe. Nikamjibu subiri nifariki ndio ujue kuoa. Akasubiri miaka 2 sikufariki, akaniambia nachoka kaoa. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine muwahurumieni tu. Hata mtu anafanya kosa muhurumie tu. Ndio Biblia imesema hapo, si ndio baba? Imesema na wengine muwahurumie tu ili waende wapi? Mbinguni. Hata amekukosea jisikie kumhurumia. Niko nasoma Biblia ndio inasema. Baba soma tena kusudi waelewe ninachokisema.
Na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili.
Ndio. Amen. Tuwahurumie kwa hofu. Tukichukia pale, unapomchukia amekutenda vibaya, ukakasirika, unavaa vazi ya nini? Ya uchafu, kwa sababu umeacha kumhurumia. Kama wewe ni mwenda mbinguni, hurumia aliyekukosea. Mpe mwenzako mkono, mwambie hurumia aliyekukosea. Jina la Bwana libarikiwe. Aliyeniloga, nililogwa na mamangu mkwe. Ndo aliyeniloga. Mpaka hivi mama mkwe hajafariki. Namwombea aishi, aone baraka zangu. Hurumia aliyekukosea. Kilichotokea ni nini baba? Unaweza kukaa. Nataka nizungumze maneno mawili kupitia ushuhuda. Maisha yangu yamepitia mapito, lakini siku ndapataka tena muda nirudi vizuri, natengaka muda wa kuongea tu ushuhuda, lakini kwa sababu ya muda naongea tu kidogo tu. Mambo yangu yalikuwa kama vile niliwaambia, nilipokea Yesu nikiwa na miaka 8, nikajazwa Roho Mtakatifu. Miaka 12 nikabatizwa maji mengi. Miaka 16 nikaanza tafutiwa, nikaanza pendwa, niolewe. Nikaolewa nikiwa na miaka 16. Mwa miaka 16 mimi ni mgongaji kanisani. Ndio maana naambiaka wagongaji, msigonge gonge nyimbo tu. Msiimbeimbe tu nyinyi wadada. Hamjielewi. Mimi napoimba kanisani, kumbe kanisani mama mkwe ni Mkristo.
Na wengine wanasali. Kumbe hao ni wachawi. Mimi nimepata wavulana wanakuja kuja ni wananichumbia ningali mdogo mdogo kwa sababu ya kuimba kwangu. Yeye mume wangu alikuwa na mwingine mwimbaji alikuwa anapenda pale pale kanisani. Akasema yeye anampenda binti fulani. Akaanza nani yule binti atamuoa. Sasa mama akaja akamwambia hivi, mimi sitaki huyo binti, namtaka muoe yule mgongaji. Akamwambia yule ni mdogo kwangu, mimi ni mkubwa. Akasema muoe hivyo hivyo. Yeye mume wangu hajui kama mama ana roho mbaya. Mume hajui. Na mume hajawahi jua na mpaka hivi sikumwambia. Muda anakuja kunichumbia, anakuja na viongozi, alikuja na wenyekiti wa waimbaji. Akaja akasema mimi nampenda fulani. Hapo hivyo hawajakuwa wenyekiti, wangali wanaongozwa na kanisa kuu, na kanisa ya mahali, hawajawapa tawi. Wa viongozi wakasema tunakuja kukutafuta wewe. Wanaambia wifi yangu tunamfuata huyu mwenzetu anampenda. Mimi nikajibu, mbona huyu ana mke, ana mchumba, tunaimba kwaya moja, wewe si una mchumba? Akaniambia mama yangu alisema anakupenda wewe. Kamuuliza, mama yako atakupendea wewe? Wewe umempenda ule dada, leo umenipenda mimi, haiwezekani. Mungu atuhurumie. Unanielewa? Nikakataa, akarudi mara mbili, akarudi mara tatu. Baada na viongozi. Ikabidi mule mkurudurudi, baba mama akaniambia, mwanangu, huyu kijana kwa sababu ameuzi, umtume kwetu tutamfukuza. Mimi muda waliuzi nikamwambia nendeni kwa wazazi wangu. Lolote wataambia na ndoo hilo. Mimi najua wazazi watawafukuza. Mule kufika kwa wazazi, baba akamwambia leta mali. Hivyo ndio niliolewaka. Wakati walisema walete mali, wakaleta na mali bila mimi sasa kujua. Na walipoleta mali, baba akapokea mali. Mimi natoka sokoni nakuta nyumbani kwetu kuna wageni. Wanakata mahali, wanakata bei. Mimi natokea mtu ananiambia kwenu kuna ugeni, wanakata bei ya kukuoa. Hapo tulikuwa tunaishi vijijini. Na huko kwetu sisi kabila zetu tunaoa ng'ombe. Hapo hapo nikakuta wamemalizana bei ya ng'ombe 4. Na hapo wameleta kwanza ng'ombe 2 za hapo hapo. Unaona, naambia kwa wavulana na wasichana, baraka zenyewe ziko zako zinakuja haraka. Za kwako zinakuja polepole. Mchumba wa kukuoa anakufanyaka hivi. Ndaoa mwezi wa 7 unapita. Mwezi wa 10 unaanza sema ni mwache tu. Kwa sababu Mungu anaona mtajenga, shetani anaingilia. Vyenye shetani ataenda haribu, anavifanya viende haraka. Uolewe kule ukateseke. Niambie watu wanakuja kuuliza bei ya mahali, wanaleta na ng'ombe kwanza 2. Na zile ng'ombe 2 waliziacha pale, wameisha zitoa. Mimi naenda kuomba. Mtoto mdogo mlikuwa mnajazwa roho ukiwa na miaka 10, miaka 10, miaka 8. Mnajazwa, mnaniambia Mungu anasema ule kijana haiko wako. Rudisha zile ng'ombe. Mungu anasema mama yako mkwe ni mchawi. Hata unamuona kanisani. Mungu anasema kukuoa kwako huyu mama ana uchawi. Anataka wewe uwe na wewe mchawi mwanze kuloga pamoja. Ili karama ya uimbaji ife. Sasa cha kusema ushinde jaribu, ukatae kuolewa. Huyo mtoto akaongeza kutabiri. Na Mungu ameniambia hivi, mama yako mkwe anataka kumtoa ule mtoto wake mwenye atakuoa kafara. Anaona akimtoa yeye watamjua. Kumbe wewe ukiolewa kule atakushirikisha uchawi ndio akuombe mume wako. Siku atatafuta kijana amefariki, je ghafla watakuona wewe, hawatamuona mama mkwe. Mnaona jaribu zangu, mnasikia vizuri. Mungu akasema dawa ya kushinda hizi jaribu usiolewe. Kuna mtu atakayekuoa ndio Mungu amekuandalia. Lakini huyu haiko namba yako. Subiria namba yako. Nikatoka pale nikaambia wazazi, wakaniambia utaolewa tu. Kakaangu alikuwa ananiambia, akaniambia mimi nabii siyaona, siyafunuliwa, huyu mtoto mdogo mnamdanganya. Nikasema hujanidanganya, nimesema ukweli. Ulikuwa mtoto mwenye alitabiri, alikuwa mtoto wa miaka 10, kama 12 hivi. Mtoto mdogo mdogo tu. Alikuwa na karama ubiri usikie. Nikasema mimi siolewi. Bakaka Akaambia utaolewa. Kaanza kukusanya wale watoto. Akawaambia nyinyi mmetabiri uongo. Mmesema kama dada yangu atapata shida, huyu mama ni mchawi. Huyu mama niko naye kanisani. Mimi ni mwalimu wa kanisa. Sijaona uchawi wake. Mkitabiri tena na wachapa mafimbo. Watoto wakaanza ogopa. Lakini waisha tabiri. Mule mkuogopa bakabambia hivi, na msiendaki naye. Mkiomba mwache huyo dada yangu. Mkipeleka dada yangu. Mimi ndio msimamizi wa kanisa hapa. Nitawafungia maombi. Mnasikia? Ombeni nyinyi wenyewe. Akamwendea mama mwenyekiti, alikuwa anafundisha watoto kuomba kama vile hao wanafundishaka Sunday school. Wanakuwa na muda wa kushinda nao maombi. Ndio yeye alikuwa anafanya vile. Akamwendea yule mama, ubebe watoto wengine, hapana kubeba yule dada yangu. Mabinti wengine wa miaka 18 wote wa 20 na miaka 16 unawabebaka kuomba, ndio. Lakini dada yangu usimbebe. Mshampakiza maneno ya kukataa kuolewa. Mna mapepo ninyi. Wewe mama nitakufungia huduma. Simama ni shemasi, na huyo ni mwalimu wake mzee wa kanisa. Utafuata wale ile maneno. Ikabidi ule mama aache. Akaniambia kaa tu nyumbani, sio naenda omba na wengine. Nikaanza lia. Nikasikia lile neno ni la kweli. Hapo hapo tena. Ule mtoto mlienda mwenyewe, mimi siendi. Mungu akikupenda atakutafuta tu. Mimi siendi, mtoto mko milimani huko unaomba kuna jazo. Ulitoka milimani mnakuja mnakimbia kama vile kwa ile mlima kule juu. Mshuke kule, mshuke hapa. Unakuja mnakimbia mnatabiri. Mimi na mnanikuta njiani. Mungu anasema wewe olewe tu, utaenda logwa. Kama utalogwa utachukua uchawi. Ukiwa mchawi utaua mume wako. Ukiwa mume wako atakukimbiza na mawe, utakufia chini ya mti. Tena Mungu amesema kwa sababu hawakubali kama ni Mungu amesema katikati yangu. Mungu anasema utabeba mimba ya kwanza, utazaa mtoto wa kike, utazaa mtoto wa kike ndio ujue kama Mungu ameongea. Kakaenda. Nikasema nifanyeje? Nikaanza omba kifo. Kifo hakiji. Nikasema niue leo, Mungu haleti kifo. Nikaambia baba, baba mimi siendi. Baba ananiambia basi kama utaenda toka kwangu. Hautaki kuolewa, toka nyumbani kwangu. Mama naye bila huruma akatupa mavazi wangu nje. Nikaenda nikakaa kwa mama mwingine wa Mungu tu, nikakaa kwake. Na mkutano yule kijana njiani, namtukana. Namwambia wewe wamekuloga kwangu. Mbona ulikuwa unampenda fulani? Maanake mwimbaji kupenda waimbaji wawili kwenye kwaya ni dhambi. Tu wakati tu alinipenda akanitongoza. Ule dada alitaka na kinuka akaenda mazima, katoroka na mwanaume mwingine. Sitaweza kuona yule mgongai amenibeba mume wangu. Na mimi hapa niko najikataa. Na mwenzetu hapo watu walikuwa washajua kama ndio ataolewa. Kumbe huyu mama ni kisa yake tu, anaona nyota yangu. Nilikupa kichwa cha neno kinasema nini? Faida yako nani anaifaidisha? Huyu mama akapenda faida yangu aibebe ya rohoni. Lakini kwa sababu nina Yesu, niliomba jambo. Faida yangu haiwezi kutumika na mchawi. Haiwezekani na naimba mwimbaji mzima, faida yako haiwezi kutumikia shetani. Mkristo aliyeokoka kaacha dhambi, faida yako haiwezi kutumikia shetani. Nikasema haitawezekana. Mbingu nikapambana na Mungu. Mchungaji akanisomea verse akaniambia inabidi uolewe na kijana. Mali zilishatolewa. Biblia inasema mtoto atamtii baba na mama. Kupitia neno la mchungaji na ananikalisha. Naambia watoto wote, wazazi wote wamekuchukia. Na wewe ndio mwimbaji ukiimba mpaka mbingu zinashuka. Watu wanalia. Lakini wewe ni mkorofi. Kosa adabu. Mali ziko kwenu. Huyu ni kijana hajawahi oa. Huyu mama ni wa kanisani, atakuloga lini? Nenda kaolewe, achana na Mungu ameongea. Akasema sawa. Kamwambia Mungu, Baba, naenda olewa. Naweka mambo mawili mbele yangu. Nikasema mawili yako mbele yangu, naweka limoja. Nikifika mule kwa ile ndoa, naiona paradiso, nikalogwe nisiloge. Siku ndalogwa ndo baba atajua kama Mungu uliongea, wala mama wala mchungaji ama au kakangu nabii. Ndo atajua kama uliongea. Nikiloga hawatajua. Mungu ananiambia unaenda, lakini umevaa kiatu kenye kiko kiatu. Na watu wengi humu kanisani una mwanamke ulioa kwa hapa. Kuna mwanaume unaye haiko wako. Ndio maana hajali kukuvalisha, hajali kama utakula, hajali. Haiko wako. Umevaa Zinakuwa dakika ndogo. Sasa kama ndoa iko yako, mkianza uhusiano wa ndoa mwanzo ndio mnakuwa na kaupendo. Mkianza zaka toto ama mjazaa, ule upendo unaishi. Ulikuwa upendo wa kupandiki. Yeah. Ndio watu wanateseka kwenye ndoa. Yaliyonipata sitakwambia mengi. Mimi nikaolewa kupitia mchungaji. Sikufanya harusi kanisani. Sikuombewa kanisani. Mchungaji amesema hivi, huyu dada mumpeleke mbio tu kabla mapepo zake za kukataa mume wake azirudi. Mungu atuhurumie. Na mimi nikasema wanipeleke tu. Wanipeleke. Amen. Na nikaenda. Ndio nikaenda olewa. Kuolewa na zaa mtoto wa kwanza wa kike. Vile vile Mungu alisema. Mungu alisema utazaa mtoto wa kike wa kwanza na mama mkwe atamloga na mtoto atafariki. Kumzaa mama mkwe akamloga, mtoto akafariki. Nikaanza kupambana. Ndakwambia ndoto mbili kwa sababu niko haraka. Nalala, wachawi wanakuja sasa wanifundishie uchawi. Hawakukuja live, wanakuja kwenye ndoto. Nalala naona nyumba inajaa watu. Chumbani kule naona watu wanaingia. Wanakuta nimelala, wananiambia amuka. Nikaamuka, wananiambia piga magoti. Nikapiga magoti. Wakaniuliza hivi, tutaangalia leo unajifuniaka kuimba. Tutajua kama uimbaji utakutoa mkono wako leo. Ndio maana naambia kama mtu ukifanya huduma fanya kama utafanyaka tena. Fanya ufanye kwako, hapana kwa watu. Wakaniambia tutakupiga leo asubuhi ushindwe kuamka. Tutaona kama hii mic unashikaka itakuokoa. Piga magoti, nikapiga magoti. Mimi niko nawaza kama ni mchana, nauona kama ni mchana, kumbe niko kwenye ndoto. Napiga magoti, wananizunguka wachawi. Wanaambiana huyu mmoja piga hapa, mwingine hapa, mwingine hapa, mwingine hapa. Tuone kama uimbaji utamuokoa. Wakachukua mikono yao wakaisimamisha. Huyo mtu akasema ndahesabu mara 5. Nikiifikisha mara 5 mnapiga moja kwa moja. Kusikie mtu atapiga kivyake. Bakanyanyua mikono, akahesabu, akafikisha mara 5. Sana baruhusu wapige. Huyu mwenyewe anaelekeza mkono hapa apige, na huyu apige, na huyu apige, na huyu apige. Wakati alisema anamaliza 5, mikono ikashuka ili ipige. Iliposhuka kinywa changu kikafunguka na ninapiga magoti chini yao mbele yao. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo, hakuna mchawi atagusa mwili wangu mimi. Nilitamka ile neno, ile mikono ya wachawi ikasimama hivi. Hakuna aliyepiga na hakuna aliyegeuza. Nikasimama katikati yao. Watu wote wanakuwa saa vile nini? Saa vile miungu ile wanasimamishaka hivi. Tuna kitu wanakiumba wanakisimamisha, unawaza ni mtu lakini hageuki. Wote washakuwa vile. Jina la Yesu Kristo, kama hauna dhambi, Yesu aishaka kunyakua katika moto, unakuwa na nguvu tofauti. Nikachukua wale watu nikawapiga, nikawapiga, nikawatoa kule chumbani, nikawatupa huko sebuleni. Nikawafata huko. Kuwafata nafungua sebuleni hivi. Angalia mezani kumejaa nyama za watu. Kichwa, miguu. Nikasikia wanaambiana wamemleta. Mumupe na yeye sasa. Wakati wanasema wanipe, naona mwanaume ndo anagawa nyama. Zile nyama, miguu ya mtu na kichwa cha mtu, anagawa hivi. Anasema mchukue, bananyanyua hivi na mimi banipe, si nianze shiriki. Maana nikila kwa huyo mtu na mimi ataniambia nitoe. Ndio nitamtoa nani? Mume wangu. Sawa, na wanasema mumpe na yeye. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo, poteeni na hizo nyama zenu. Niliposema hiyo neno wakapotea. Kuangalia mezani nyama hakuna. Watu hakuna. Hilo ni jina la Yesu Kristo. Amen. Faida yako namfaidisha nani maisha yako? Nikashituka, nikakuta nimelala. Nikaamuka. Hapo niko napigana na mtu mwenyewe ninaishi nyumba moja. Tunalala, lakini nikitoka mwangu mwa mama mkwe. Mama mkwe ndio mko chakula. Mama mkwe anaambia mtoto wake, mtoto kama unajua niko mama yako, huyu mke wako hatapigaka chakula chake mpaka mtakuwa mnakula hapa hapa kwenye jiko langu. Tunapika tunakula sisi wote hapa. Chakula inalala humu mwangu, mnatoka humu mwangu mnakula hapa mnapika. Sasa mtu anayekuloga Chakula ilale mwake. Mtu anayekuloga ndio amiliki. Usikie neno, vuta hisia zako vizuri. Wewe unaogopaka tu ukisikia mabati zinalio unaanza sema mchawi toka. Sasa mimi mtu mwenyewe tunapambana naye. Chakula iko mwake. Ndiye ndio analala nacho humo analoga. Mimi nalala kule tu. Mimi kazi yangu ni asubuhi kama mboga zimelala, kama analoga usiku, mimi kazi yangu ni ile tu. Sikia namna mbingu zilishughulika juu ya maisha yangu. Nikaamka asubuhi, nikiamka namwambia Mungu, kumbuka uimbaji. Usikubali nikaloga, mimi ni wa paradiso. Mungu kumbuka uimbaji, usikubali nikaloga, acha waniloge. Nilikuwa na imani yenye sijui nani anaweza kawa na mpaka aishi vizuri kama mimi. Tulikuwa tunaishi nafasi za mashambani. Sisi hatukuishi mjini. Nimeshuka mjini mwaka 2000. Mimi ni huko nikazalia huko huko. Anatuambia twende shambani. Tunaenda shambani na huyu. Anasema mimi ana mabinti watatu wakubwa. Ananiokota mimi. Mtu anayekuloga na unajua siri zake zote, anakwambia mwende naye porini shambani. Tunatembea naye, jiumbie imani hata una vita. Tunatembea naye akiwa mbele nikiwa nyuma, nikimwangalia kuanzia kumguu mpaka kichwa. Nasema Mungu, aka ni kanadamu. Hauwezi ukaniua wewe. Hapo anasemea wapi? Moyoni. Hauwezi ukaniua. Wewe ni kavumbi tu. Ninasema ukigeuka simba hapa. Ukigeuka simba, Yesu nipe nguvu nimshinde huyu. Na niko natembea, nipe nguvu. Maana na leo niko nasema na ndio naenda naloga na mimi niko naenda nimaliza kimoyo moyo. Mtoto wangu tunaanzia kulima hapa. Ninasema ndio mama. Nasema Yesu tuko na yeye hapa porini. Hapa Bukongo kuna misitu mikubwa. Unaingia huko kulima ndani ndani. Hata mwenzako anaweza kukuia huko, lakini alishindwa kuniua mimi. Sababu nabeba uimbaji. Sikuwa mwimbaji wa kawaida. Mtu anaimba na zini. Mwimbaji gani huyo? Mzinzi. Mwimbaji gani? Mungu akanisaidia. Nabeba mimba nazaa mtoto mwingine wa pili. Nabeba mimba nazaa mwingine mtoto wa tatu. Nalala usiku. Kumbe hapo nishaharibu mambo yao mengi, wameisha kasirika. Mpe mwenzako mkono, mwambie kwa jina la Yesu Kristo acha wakasirike na wapasuke. Amen. Kuna nguvu ndani ya Yesu Kristo. Sikia nikwambie, kumbe heo wanakasirika. Mimi nalala siku moja, niko kwenye ndoto. Naona kama vile mchana hivi, naona dirishani. Namuona mama mkuu anachungulia, anakunja uso. Ananiambia, wewe katoto, nguvu zako zinashinda zangu. Uchawi wako unashinda uchawi wangu. Uchawi wa mama yako. Akatamuka, akatamuka. Akaniambia, nimekuja, umenimalizia vitu vyangu. Leo mpaka nikunyonge asubuhi, watakuta umefia kitandani. Maana hiyo ndoto ilikuwa live. Niko napenda kukwambia kutembea na Yesu kuna faida gani? Kutumikia huduma unayo wewe moyoni mwako unaibeba, je, itakusaidia? Akaniambia leo ndakuua. Na mimi nikasubiria. Akasogelea akaniambia, nikiingia humo nashika kichwa chako hapa na hapa. Nafanya hivi. Nakata hii mshipa. Asubuhi watakuta ukitoka pofu kitandani. Hauwezi ukanishinda. Mimi wa hivi nishinde. Mimi wa hivi nishinde. Hauwezi ukanishinda. Nikasikia vile, nikaona kama sina nguvu. Akaniambia hivi, mimi ni mkubwa wa wachawi. Neno la pili, mimi nikisimamisha mguu naenda uwa mtu. Halalaki. Mimi ndio naruhusu wa kwenda kuua. Na wameniambia wameshindwa kwako. Nimetuma kundi la kwanza umemaliza. Kundi la pili umemaliza. La tatu umemaliza watu wangu. Wewe ni kama nani? Katoto kadogo kama naka kanishinde tu. Kanaweza kuwa katoto kadogo kama kanambeba Yesu Kristo. Kana nguvu ya kumiliki na kuvunja. Jina la Bwana libarikiwe. Uimbaji si kitu cha mchezo. Uimbaji ni kitu cha maana maisha. Amen. Akasogelea, nikasikia machozi nikaanza lia. Nikasema nakufa, nani ataniokoa? Akasogelea, nikasema nani ataniokoa? Akasogelea akaingia, nataka karibu aingie mlangoni.
Nikasikia mtu wa ndani ananiambia, unalia kwa sababu gani? Mbona wewe ni mwimbaji? Mwimbaji hawezi akalia juu ya uchawi. Nikakumbuka mwimbaji. Nilipomkumbuka nikainua mikono juu, nikalalamika, Mungu sai, kumbuka mwimbaji wangu kwenye nilikuimbia Mungu. Nilipotamka hiyo neno, nikaona mawingu inapasuka, nikaona nyumba inafanya hivi, nikamwona malaika anashuka kutoka mbinguni, anashikilia kitari mikononi, anashikilia nzenze, anaipiga hivi, akaja mpaka dirishani, akakaa, kapiga nzenze, kapiga nzenze, akaniangalia, akaniuliza kuna nini? Nikageuka nikamwambia, mchawi. Kusema mchawi, mchawi hakuwaki. Mchawi ametupa kula. Pumbavu imeenda huko. Usicheze na huduma unayo. Huduma unayo ndio ina maisha yako. Iwe utoaji ina maisha yako. Iwe kuhubiri ina maisha yako. Iwe kuomba ina maisha yako. Mimi nimesema uimbaji kwa sababu ndio ilikuwa huduma. Nilikumbusha nini? Uimbaji kwa sababu ndio huduma yangu. Mchungaji kama unafanya vizuri utakumbusha Mungu huo uchungaji na uchunga watu. Mimi nilikumbusha mwimbaji kwa sababu ndio kitu nilikuwa nashikilia. Na nikamuona Mungu live. Malaika akapiga nzenze akacheka. Mimi nalia, yeye anacheka. Ananiambia hivi, panguza machozi. Nikapanguza machozi. Ananiambia hivi, Mungu amenituma, nimeshuka juu yako. Kisha akaniambia hivi, wakati umegonga kwenye lango la mbingu napiga honi, Mungu akaniita, akaniambia, fulani, shuka ulimwenguni, mwenzako amegonga hapo. Kuna kitu nenda uokoe mwenzako mwimbaji. Sasa wewe Mungu atakutafuta kunini? Nini wakati wa magumu yako? Ndio maana ningali natembea tumbo wazi leo. Siweze kama Musa mtu kuishi tumbo wazi miaka 26 na tumbo iko wazi hapa, mtaona kidonda na chakula na kulake inapita hapa hapa, pumzi zinapita, lakini pumzi yangu haiishi. Jiulize kwa nini? Jiulize kwa nini? Huduma ninayo. Wewe yako je? Unaimba watu wakuone? Unahubiri watu wakuone? Unatoa watu wakuone? Unafanya huduma watu wakuone? Nini wakati wa magumu yako? Nini itakusaidia? Utamwambia Mungu nini? Malaika akaniambia, mwanangu, wewe tulia hapo. Mungu akaniambia, Mungu akamwambia, umwambie asilie, machozi yake inahuzunia. Mungu anasema usilie tena, machozi yako inakuwa mengi mbinguni, usilie tena. Sikukuwa na kilio mara mbili, nilikuwa nalia, Mungu kumbuka mwimbaji baniue niende mbinguni. Nikitembea nalia, nasema Mungu paradiso, Mungu mimi nitakosa paradiso, sitaweza moto wa jehanamu. Nalia, nalia, nalia. Nikiona mume wangu anakuja napanguza naingia, namwambia karibu, hataelewa. Akinitukana simjali, namwambia baba nimekosea, nirehemu, niko nawaza paradiso. Maisha yako yawaze mbingu. Kama utaishi bila kuwaza mbingu utapoteza. Hata baba mmoja akawaza mbingu kwenye Mathayo 19. Unaweza ukasoma hicho kitabu kwenye Mathayo kwenye 19. Baba mmoja akasema mbingu nitaipata je? 19 unaweza ukaanzia kwa mstari wa 16. Biblia inasema je? Unapokaa waza paradiso. Biblia inasema nini baba?
Mathayo 19 mstari wa 16.
Inasema nini?
Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia,
Mtu mmoja alimwendea Yesu akamwambia,
Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Mwalimu, akasema nifanye jambo njema gani nipate uzima wa milele? Mbingu kuna uzima wa milele na kuna moto wa milele. Ni kuchagua tungali wapi duniani, tutafute uzima wa milele. Tukipata uzima wa milele, hata tukakosa vya dunia, bora tumepata uzima wa milele. Huyo mtu alikuwa tajiri, akasema nitende jambo gani? Sijakwambia ukae baba yangu. Si nitende jambo gani nipate uzima wa milele? Na wewe unaombaka hivyo? Maisha yako unaombaka hivyo? Unaombeka uzima wa milele? Kazi yako tu mahitaji, baba nisaidie, watoto wangu, magonjwa. Hakuna siku nawekaka hitaji la mbinguni. Hitaji la kuwa unaomba, nisaidie Mungu, Nikapate uzima wa milele. Kama kuna dhambi yenyewe unajua, huwa unanionya. Na kama kuna yenyewe nisahau, unionye. Kuna siku naomba hivi. Mahitaji yenu mmejazana, mmeweka mlolongo tu hivi, lakini hamuna la uzima wa milele. Biblia inasema,
Akamwambia, kwani kuniuliza habari za wema?
Yesu akamwambia, haungeniita mwema kwa sababu na mimi ningali navaa mwili. Ukiona mtu anasema mimi niko mtakatifu, usihukumu, usije ukahukumiwe. Hakuna mtakatifu duniani. Anasema siko mwema, aliye mwema ni Mungu. Twende.
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Ndiyo. Akamwambia kama utaingia, shika nini? Kule mnasikia vizuri kule mwishoni. Twende.
Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe.
Ukitembea haraka bataelewa. Ndio maana niko nakutuma nenda katikati. Kwa sababu anayo wanaosikia ni wale wajue dhambi gani zenye mtu anaweza kaacha akapata nini? Uzima wa milele. Inasema nini?
Akamwambia, zipi?
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu akasema, ni hizi: usiue,
Akasema nini? Ni hizi. Akamwambia kwanza usifanye nini?
usiue,
Sinyo alikuwa anataka niue mume wangu. Sasa dhambi moja hiyo. Ya pili, nyingine nasema usifanye nini?
usizini,
Sasa kama uko kanisani unazini, mbingu utaenda?
usizini,
Hata uwe mhubiri, hata uwe mwimbaji, hata uwe mshirika wa kawaida, mbingu hautaenda. Twende.
usiibe,
Akamwambia ingine usiibe. Ingine akamwambia usisemake uongo.
usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako,
Akamwambia uheshimu baba na nani? Na mama.
na mpende jirani yako kama nafsi yako.
Akamwambia hivi, na jirani yako asilalake njaa, umpende kama nafsi yako. Hiyo baba akasema nini?
Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena?
Ndiyo. Akamwambia haya yote, sifanyake uzinzi, sifanyake vyovyote. Maana alikuwa amefanya nini? Alikuwa iko vizuri. Mnanielewa? Akauliza sasa nimepungukiwa na nini yote na hivi yote nishakaviacha. Akasema nini?
Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu,
Yesu akamtazama. Nimekuchunguza.
enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini,
Najua hautoaki. Sasa wewe uze ulivyo navyo wape nini? Masikini.
nawe utakuwa na hazina mbinguni,
Hapo utakuwa na nini? Na hazina mbinguni.
kisha njoo unifuate.
Unifuate. Kama uko mtoaji na umetubu dhambi, mbingu hautafanya nini? Mpe mwenzako mkono kama unatubu dhambi hautoe mbingu hauendi, mwambie. Mungu atusamehe. Rudi baba. Kuna watu wanatubu hawatoaki. Mtu anaishi hatoaki. Yeye anamwambia dhambi zote hauna, lakini nakuangalia hauna hazina, hauna nafasi mbinguni, hautowaki. Utakuwa mchoyo mpaka lini? Nenda uuze vyote ujitafutie na wewe sehemu ya mbinguni. Amen. Ule mchawi nikamshinda. Nilipomshinda nikalala, malaika akaniambia kalale, niko nakusubiri hapa dirishani na kulinda. Nikalala, nikaamka asubuhi kuangalia malaika simuoni. Nikasema sasa ndajua kama hii ndoto ilikuwa ni kweli. Niende sasa kule nifanye kazi ya mikono na nimsalimie mama, nijue atanipanga je. Hapo ndio ninajua kama ndoto ilikuwaje. Sikuwa tunapambana na mama yangu. Nikaondoka, nikaamuka, nikafunga mlango, nikasogea, nikaingia. Nikasema hodi, hakuna kujibu. Hodi hajibu. Nikaingia, nikamsalimu, akakaa kimya. Nikaenda nikachukua masahani anze osha. Nikamuuliza kitu gani tutafanya leo? Akaniambia funga mdomo, niache, pumbavu wewe. Ananainama tu, macho yake hayakutanane na yangu. Iko tu hivi. Na mimi kuroho nikasema umeshindwa, umekoma, hautaniweza. Maana yeye ananiambia niache pumbavu wewe katoto. Fanya mimi naona. Na mimi kuroho umeshindwa, umekoma. Nikamwacha vile. Yeye anasema hapa na mimi nasema huko. Komesha mtu, usimuoneshe kama unajua. Usiwe mjua yote. Jua madogo nyamaza. Kuanzia pale huyu mama akawa akaiga roho mbaya.
Ndio pale si nimezaa mtoto wa kwanza akafariki wa kike, wa pili akawa na miaka 2. Nikazaa watatu, akaua ule wengine wa pili, akaua na watatu. Mimi sijali, huwa tu. Alipoona vile wale watoto, samani rudi nyuma, wale watoto walilogwa, mimi ndio nilianza. Maki nilizala wa pili, wa huyo wa pili miaka 2, huyo wa tatu miezi 3. Mimi nikaamuka tumbo inavimba, miguu inavimba, nimesha logwa. Miguu ikaanza vimba, ningali na watoto. Tumbo ikaanza sukuma. Na niko na mtoto wa miezi 3. Watu wanasema una mimba? Sina mimba. Watu wakaanza lia, mume wangu akaanza lia. Mimi naona kama ni kifo hii. Nilipoona tumbo inaanza vimba na miguu, nikaingia nikaanza sala. Nikamwambia asante Yesu, nimelogwa sikuloga. Nashukuru. Nipe nguvu, nivumilie maumivu, kisha nichukuliwe mbinguni. Nikafurahia kuondoka. Huku wenzetu wanalia, mume analia, huku mama kwa anasema hata pona huyu anakufa tu. Mule mkukua sasa ule mtoto wa miezi 3 akafariki. Nikabaki na huyu wa miaka 2, nikimtuma kitu analeta, alikuwa na miaka 3. Naye akaanza ugua, naye akafariki. Sasa mume akaniambia mama yangu amekuloga, nenda kwenu. Nikasema kwenu usiende. Kwetu usiende, nabaki hapa hapa. Akaniambia nenda, nasikia mroho yangu aliyekuloga akakuuguza atakumalizia. Anayekuloga ni mama yangu, nenda kwa mama yako. Nikasema Biblia inasema kifo kitatenganisha ndoa, hapana magonjwa. Acha unizike tu. Akaniambia sitapata roho ya kukuzika. Nikamwambia utanizika tu. Akaona sikubali, akaenda akaleta mama na baba. Akasema huwa watu, huyu mtu amevimba tumbo na kizazi kinatoka nje na hawezi tembea, hawezi simamisha. Kumbe nyinyi mumubebe, akifariki nitakuja kuzika. Ni mke wangu. Baba akanibembeleza. Baba angana na sahau unabii. Akaniambia nenda, twende, unaona kama mamako Mungu amekuloga, twende twende. Ni rehemu twende. Mtoto wangu twende. Tukaondoka na baba. Mume wangu akaniambia uende utaponaka tu. Uwe na imani. Nikasema siwezi nikapona. Tumbo isha vimba, kitu kiko kinatoka mnjia, mcho kubwa na mcho ndogo chapata hapa kinafunga njia. Nikisikia choo hakuna kwenye itapita, kiko nje. Ile maji, ule uchawi na maji vilisukuma vya mtumbo nje. Ile ule uchawi ukabaki fasi ya kizazi. Nikaishi mateso. Watu wanasema atakufa, atakufa kesho, atakufa leo. Mungu akaja akanisaidia. Tumbo ilivimba mwaka mzima, kifupi. Mwa hiyo mwaka mzima navimba tumbo, siangaliaki chini, niko tu hivi. Tumbo iko kule. Maneno mawili ndaongea pale. Neno la kwanza, baba akasema, mchawi amekuloga. Kama amekuloga, ndaenda nimpige mkuki. Nikamwambia baba yangu, mamangu Mungu hajaniloga. Aliyeniloga ni wewe. Akaniambia, akasema kwa nini ulisema niolewe na mama? Akasema na mchungaji. Akaomba msamaha. Nilipoona wazazi wanaomba msamaha, nikawa na wivu na Mungu. Nikaona huyu mchawi akiniua mimi atafaidika na watampa pete, atapanda cheo. Kumbe mimi nikipona huyu mchawi afezeheke, Mungu achukue nini? Utukufu. Nikabadilisha maombi. Nikamwambia Mungu, haijalishi matumaini ya kuishi hayapo, lakini wewe ulioumba mwanadamu unaweza ukanipa kuishi. Na kuomba nipone, niende na shuhudia, wachawi wajue kama hawana nguvu ya kuua mtu. Mkuomba ile maombi, nikalala usiku, malaika kaja amevaa suti kama vile wachungaji. Amen. Mpe mwenzako mkono, mwambie tunalindwa kwa nguvu za Mungu. Mwambie tena tunaponywa na Mungu. Ule malaika akaja anavaa suti tu kama mchungaji, akashika tumbo lenyewe limevimba, shingo ishika kuwa hivi tu, siamkaki, niko tu anageuza. Ukiniangalia unasema huyu ni mzee wa miaka 100 na kitu. Niko mtoto wa 8 mtumbo ya baba yangu, ana watoto 10. Baba kwa mama yangu ana watoto 10. Mimi ni wa 8. Walikuwa wananiona baba akiniamsha na nikalisha, wanamwambia baba hivi. Ndio nilikuwa nakwambia hii mwili Ni mavumbi. Banamwambia baba hivi, ungali unaangusha kwa mama yako. Sikaisha kufa tu, kafunike tu, tukimbie vita hapo masasi nalia. Banamwambia mimi ni mama yake ya baba yangu. Hii ndio mwili wewe unajivuniaka, si ndio hii? Hii hapa hauyatesekaka, ndio maana hauyateseka na hii. Mnanielewa? Ndio maana mimi siku moja nikachukuaka kitambaa kama vile mama yangu, simama mama, simama baba. Kama vile mama yangu anashika hapa. Tunaona mama yangu anafunga hapa. Angalia kule mama. Tunaona anafunga haka hapa. Nikachukuaka nywele zangu nikafunga kakitu hapa. Mungu akaniambia hivi, hauna akili. Kama vile mama yangu na anavala. Hii mimi nafunga hapa. Si unalingana na mwenye amesuka. Unatafuta nini? Hauoni kama mwili ni mavumbi? Nikakatupa. Wewe uko na pambo ya mwili haujui. Hauelewi. Unaweza kukaa. Mungu atuhurumie. Ndio huyo mtu akaniombea. Akaniambia baki na Yesu. Hii tumbo inataka pasuka. Kama itapasuke, pasuke ndani ya Yesu. Kama utapona pona ndani ya Yesu. Akaondoka. Muda usiku aliomba. Na ndio maji wakafungua kile kizazi kitoka nje, kikaanza pitisha maji. Maji yanatoka mtumbu yanaenda nje. Na yakienda nje kile kizazi kinarudi. Maji natoka, kizazi kinarudi. Na tumbo inaenda inarudi, tumbo inaenda inarudi. Kizazi kikaisha, tumbo ikarudi. Na kizazi kikarudi ndani. Na tumbo ikaisha, nikabaki salama, nikawa mzima. Watu wakasema niko mzima, bado tumbo yapasuka. Nimeisha yapitia hapo, nimemaliza mwaka mpaka watu wamechoka. Kwenye watu walifikia kuniita mimi ni mama yake ya baba yangu. Na baba amekufa akiwa na miaka 120. Baba ameoa miaka imeenda, akatuzaa nyuma. Kwa sababu yake kapumbavu kangozi kameharibika. Kile tunajivunia, tukose kujivunia uzima wa milele. Mungu akanionea huruma. Nishafurahia, nimepona. Nikapona kabisa, nikaanza lima. Niko salama kabisa. Lakini nikitingizika hivi, kitu cha pata hapa kinatingizika hivi tumboni. Sasa sikuambia wazazi. Nikasema nishakuwa sawa. Akaita mume wangu akamwambia mke wako amepona. Mume akaniangalia akaniambia bado mke wangu nakupenda. Usiende kwa mama yangu. Usiseme nimekuacha kwenu. Na kuacha kwenu mama asiende kuloga tena. Kaa kwa mama yako tu. Ukiwa sawa na nguvu nitakuja kukutoa. Tuame. Usiende tena kwa mwenyewe akuloga. Yeye akawa na imani mama yake ameniloga. Nikimwambia umejua je, aseme mama yangu ni mlozi. Namwambia mama yako wake mchawi, mama ni mlozi. Acha aseme kuloga alituloga na watoto. Hakuna siku nilimwambia mume wangu kama mama yako ni mchawi. Mungu wangu ni shahidi. Usije ukaambia mume wako sema mama yako kalozi, ni dhambi. Ni mama yake. Hata ni mchawi alimzaa. Hata ni mchawi alimleta duniani. Ni mama yake. Amen. Hata mama yako ogopa kumwambia wewe ni mchawi, ni mama mbaya. Anasema tuheshimu nani? Anasema tuheshimu wazazi. Amri kubwa, heshimu baba yako na mama yako, usiwe mzinzi, usifanye dhambi, usiibe, useme uongo. Si ndio wametusomea amri hapa? Amen. Nikakaa vile. Siku nilisema nifike sokoni. Nikasema nifike sokoni niende na biashara. Kufika sokoni, tumbo yangu imepungua, nimepona, mama hakufika. Nafika sokoni nakutana na mama mkwe. Mtu anasikia mtu alikuwa mahututi hakufika. Ni msokoni na mkuta. Sinabidi nimsalimie. Nikamwambia mama, mnaendeleaje? Yeye tangia siku tulipambanaka usiku, yeye anaangalia tu hivi. Ananiambia hapana, ninaendelea vizuri. Iko tu hivi. Hawezi niangalia uso. Akaja akaniambia hivyo aseme, wanadamu unaanza kufa na kufufuka. Wanadamu tunaanza kufa na kufufuka. Alisemeka hiyo neno, kulikuwa wamama wengine wenyewe walikuwa wananisalimia, wanafurahia kupona kwangu. Wakanivuta pembeni wakaniambia, umeenda nyumbani. Haiko ndio alikufa na kufufuka. Usikii mama yako ashasema. Kufika nyumbani tu kitofu kikaanza nivimba. Ndio hiki kidonda ninacho. Kumbe kule ametikisa. Kitofu kikaanza vimba tu. Kikaanza vimba. Naamka asubuhi kitofu kinasogelea. Naambia baba nakufa tena. Baba anasema nini? Na angalia kitofu kinakuja. Mama kaanza lia, baba kaanza lia. Mbona imani Shuka. Nini tena kwa hiki kitofu? Ndio baba kaniambia hivyo. Au ungeenda kwa waganga wa kienyeji? Nikamwambia baba, angalia Mungu. Nilivimba tumbo mwaka yote. Mungu akanisaidia. Kitofu hakitamshinda Mungu. Baba akaniambia basi fanya vya kufanya. Nikapita naondoka, nikaenda wapi? Nikaenda kwa mchungaji. Nikafunga safari, mchungaji alikuwa kambali. Akaniambia kuna mchungaji mmoja anayeombeana. Nikafunga safari nikafika kwake. Nianza na miguu, huko kwetu mavijijini kutembea na miguu. Mtu wa vijijini kwenye ataanza asubuhi mpaka jioni afike ni mbali. Nikafika kwa mchungaji. Asubuhi nikaamkia kanisani. Jameni, tuweni na karama za kuombea watu. Tuweni na karama za kuombea watu. Nilifika kwa mchungaji, nakaa kanisani kwake, anaombea wengine wagonjwa asubuhi asubuhi, anamaliza, akanisogelea akaniambia, usiniambie kilichokupata, lakini nitakwambia ulivimba tumbo. Aliyekuloga alikupa kitofu cha mtu, akakiweka kwenye chakula, akakupa wewe. Hapo wenzake wachawi wanamuomba mtu wale nyama. Akasema tuna mtu mkali, tumeloga alogeki. Bakaleta kitofu cha mtu aliyefariki, bakakuwekea kwenye chakula, ukala, tumbo yako imekuvimba mwaka mzima, umerudilia, umeona mauti. Nikasema ndio. Na kwa sasa hivi kitofu kyako kimevimba. Kile kitofu waliokupa kya uchawi kimeshuka mpaka kwenye kitofu kyako. Ndio kinavimbisha kitofu. Kiko hapa. Ni kweli? Nikasema ndio. Nimekuja juu ya kile kitofu. Kinaenda kinasogea, hakirudi nyuma. Mchungaji akajiuliza afanye nini? Nikamkuta alikuwa mafungo ya miezi miwili. Mungu alimwambia afunge. Kumbe Mungu alimwambia afunge kwa sababu yangu. Kama utapambana vita, weka mafungo ya nguvu mbele yako. Hauwezi kwa kuwa unaenda ombi, anaombeana bila mafungo, utakufa mbio. Huyo mchungaji angekuwa na mafungo wangemuua. Alikuwa anapigana na mama mkwe live. Si ni mkubwa wa wachawi? Mchungaji anauliza Mungu nifanye nini? Mungu anamwambia ndafanya kitu. Nenda milimani ukaombe tena. Akaomba. Akalia, Mungu akamwambia nenda muombee, tumbo yake mko uchawi, utaomba atahara. Atahara uchawi na manyama ziko katika tumbo lake. Akaomba. Akaniambia ukaze roho, tumbo yako utahara. Mungu akamfichika kama tumbo yangu itabaki wazi. Hakujua kama tumbo yangu itabaki wazi. Mule mkuomba, tumbo ikaanza nguruma, tumbo ikanguruma, tumbo ikaanza kata, tumbo ikaanza kata. Nikawa hoi. Akaniuliza usikii choo? Sisikii. Nikiangalia mtu mmoja naona kama wako watu. Nikaanza nikasema nakufa, nikasema nakufa. Akaniambia hivi, mbona Mungu alisema una hara? Si hara. Hausikii choo? Sisikii. Analia, analia, naambia Mungu nini? Akaenda ita wenzake wengine wawili, mzee wa kanisa wake na mwalimu. Akamwambia mimi sijui, Mungu ananiambia niombee huyu, kuna uchawi na kitofu cha mtu kia uchawi kiko kwenye kitofu atahara. Lakini angalia kitofu kinavimba tu na kisha fanana keusi kama hapa. Sasa sijui nifanye nini. Nimeua mtu. Bana mwambia, omba tena, mwenyewe alikwambia kama atahara, muulize. Kuwa na karama ya kuuliza Mungu ni vizuri. Sio na makarama bila kuuliza Mungu. Lota ndoto kaulize. Akauliza Mungu nifanye nini? Uliniambia tahara. Mungu ananiambia, niliona nikikwambia tumbo yake itabaki wazi utaogopa. Lakini kitofu chote kitatoka, tumbo ibaki wazi. Kwa nini Mungu ufanye hivyo na mtu anifia hapo? Akaambia huyo mtu atafariki. Tumbo kibaki wazi mtu anafariki baba. Mungu uko. Asa mimi ni Mungu. Wewe haujui. Kitofu kyake kitabaki wazi kwa njia moja. Njia ya kwanza, baliye mloga balikamata uchawi wakaweka kwenye tumbo lake. Bakasema maneno, msitoke mpaka mumuue tu. Na mimi Mungu ndakata kile kitofu kitoke na mtu awe salama. Nione sasa wale walisema kama tumlogea kitofu ndio tutaua, na mimi kila kile nikikata na kibaki wazi na mtu atembee. Ndio maana nimeona nionyesha wachawi kama hawana nguvu ya kuua mtu. Mimi ndio nawekaka siku za mwanadamu duniani. Na mimi ndio na siku ya kuwaambia utatoka leo. Sasa hawawezi wakawa wanaua mtu bila mapatwa yangu. Nikikata na tumbo ibaki wazi na pumzi haitaisha, we kaza roho. Na wakakata kile kitofu changu kama ile picha mliona. Kitofu kyote kidonda bakatoa kitofu kikakuja mbele ya wababa wangapi? Walikuwa wanne. Kulikuwa wababa wawili, mchungaji, mwalimu, mzee wa kanisa, wifi yangu, mke wa kaka yangu alikuwa hapo.
Kitovu kilikatika kikatoka, uchawi ukajitupa nje, vitu vya kunuka. Bale wachungaji, bale mzee wa kanisa, mwalimu na wifi, mke wa kaka, nikafuata mume wake mara hii. Niko nyuma yake mara hii mume wake. Akatoka nje akaniacha juu ya harufu. Ule mchungaji naye akataka atoke juu ya harufu, Mungu akamwambia uwezo ukatoka. Shetani yuko hapa na mimi Mungu niko hapa. Pambana. Kusanya hivi vyenyewe vimetoka, viko vinatoka mtumbo, vikusanye na hizi nyama zote, nenda ukachinje ukazizike. Na kidonda huwa nakiosha na ukiosha. Vile vyote vilitoka vikaishi. Akakusanya zile nyama na vitu vyenye kugandana akaweka pembeni. Kumaliza kutoka zile nyama zinaishi, mtumbo nao ukachomoka. Ukapitiliza mwa hiki kidonda changu hiki, ukatoka mwa hii tundu. Kilikuwa kikubwa sana. Ukatoka ukachomoka ukaanza ninginia hivi. Akalalamika ule mchungaji, jameni, hata mmekimbia nyinyi mnaniacha mwenyewe, nimeua mtu. Bakasema umefanya je? Bakarudi tena bakakuta mtumbu unatoka nje unaning'inia hivi. Bakaanza lia. Bakaenda ita watu. Wifi yangu akalalamika, akaambia mwenzake, walikuwa wakakangu wawili. Dada yenu kule mtumbo umetoka nje. Bakakangu akasema kweli mchungaji unaweza ukaoa dada yetu. Wewe tulituambia Mungu alikwambia atahara. Inakuwa tumbo wazi na huku tuko vijijini huku hakuna dokta, hakuna manani. Za kusema atafanya operation. Bwana Yesu asifiwe. Tikisa mwenzako mwambie hivi, Mungu anaweza. Tikisa mwambie Mungu anaweza. Amen. Banasema nitakufa leo. Silikuwa mchana. Wanasema nitakufa mchana. Mchana sifu. Usiku. Mchungaji ananiambia uko mahututi lakini nasikia. Nikasema nasikia. Ananiambia tumbo wako mko nje. Muda wote utafariki. Kuna nini unaweza ukaungama uende vizuri? Kamsamehe kwanza ule mchawi aliyekuloga, toa vitu vyote kichwani, umuone Yesu. Nikasema ndio. Nikatubu, akaniombea sala ya toba. Akaniambia utumbo wako buko nje, habukatiki, buko tumboni na uko nje bunaninginia. Utakufa usiku, usiku sikivu. Nikaamka asubuhi niko salama. Mchana hautaingia, mchana jioni naingia, sifu. Usiku wanalala wanasubiria, sifu. Wiki inapita. Banachukua uji, banatia uji hivi. Wanaweka kinywani mwangu uji. Nikinywa uji, nakuta napitiliza kwenye donda, kwenye mtumbo. Inatoka namna wameunywesha kwa moto moto na unapita kwa moto moto. Amen. Mwambie mwenzako aache kusinzia muda huu. Mwenyeko karibu yako mwambie acha kusinzia. Inamua kichwa chako uniangalie kwanza. Jina la Bwana barikiwe. Ule mtumbu unajaa uji. Banaleta maji wanaosha mtumbu. Banamgeuza maji inatoka, mtumbu maji na uji vinatoka, banageuza tena. Banafungia tena kwenye vimanguo. Tumbo iko wazi, hakuna bandesi, hakuna chochote. Buko tu kunaninginia na tumbo iko wazi hapa. Baridi kwa naingia, lakini sifariki. Banaogopa nafariki, sifariki. Banagusa hapa, na moyo unapiga. Hapa moyo haupigi, lakini naongea. Unasikia nini? Maumivu tu. Bwana Yesu asifiwe. Sipo hospitalini. Nalazwa wapi? Niko nyumbani. Unakuja unaingia wiki naisha wiki ya pili. Nikaanza simama na ule mtumbu ananikalisha. Nikaanza simama nao naenda na ulea hivi kwenye mikono natoka nje nakaa naota kajua. Nimemuona Mungu akitembea. Huyu Mungu mnayemsikia, Mungu wa Waisraeli, ni Mungu wa kanisa la Israeli. Mpaka habari zikatembea, mtu ametumbo iko wazi anaishi. Mpaka watu wanasafiri kuja kuniangalia. Mume akakuja ananiambia tumbo iko wazi, tumbo uko nje. Nilikuwa na imani kama utapona. Basi imani imeshuka. Huu tumbo utarudiaje? Huku ni vijijini, hakuna manani. Unapataka tu dawa ya kichwa tu. Na dokta mmoja nilimuona akaniambia siwezi. Lakini Mungu anawaambia wale waombaji, mimi ni Mungu. Hii mtumbu hayuko wa kurudishwa ndani ya tumbo na madokta. Mimi mwenyewe. Na hili donda msije mkasubutu mkalipeleka kwa dokta. Asije akashona kidonda. Abaki hivyo hivyo. Mungu, mbona sasa pumzi itaishi? Pumzi itaishi. Ule mtumbo ukaanza kauka.
Ukaanza kauka. Mwombaji ananiambia maana uwe tayari. Hivi unakauka utumbo, ukikatika roho itakatika. Nikawa tayari, naiona mbingu. Niko naona ukikatika roho itakatika. Ukakatika vile utumbo. Nikamlogota. Kuchukua na kuangalia, nikaonyesha ule mchungaji akaniambia ni ajabu. Utumbo umekatika. Hapo sipati choo, ni kila tu vinamwangika chini. Ni kila tu namwangika chini. Mwombaji akaniambia hutapataka choo. Kidogo nalala. Analala yeye huko. Mungu anamwambia ule mgonjwa wako, nataka fungua njia ya choo ndogo na choo kubwa. Jiulize, utumbo ulikatika. Choo kubwa na choo ndogo itapatikanaje? Aseme katika njia ya choo kubwa mko nyama ya mtu yapata hapa. Siku atasikia choo asiende chooni. Akakaa ifasi moja itoke akuite uende chimbo izike. Na ndio ilitendekaka, nikasikia kitu kikubwa kikubwa kinakuja. Kwenda kukaa ikatoka nyama ya pata hapa ya mtu. Nikamwita mchungaji. Baba, ile nyama imeanguka pale, akachimba kaizika. Mko na nini ninachokiongea? Wewe unasema kama mimi niloga, hujalogwa. Kushaona balozi wewe. Unacheza tu. Kichwa kinauma hiki kichwa ni cha uchawi. Naenda kwa waganga wa kienyeji, wewe na waganga wa kienyeji wewe. Utaenda motoni. Ogopa, tuko tunakunyakua utoke katika moto katika moto uende katika uzima wa milele. Na tunakusaidia ukiwa hapa. Achana waganga wa kienyeji, achana na nzambe. Mungu atusaidie. Bakasema sitaishi. Kuanzia pale nikaanza pata choo kubwa na choo ndogo mpaka muda huu. Niko na miaka 20 na ngapi? Na sita, tumbo iko wazi. Ni kila chakula hapa naweka kinguo. Kinguo kiko hapa. Ni kila chakula inapita hapa. Ni kila ingine chakula ndio nashuka inaenda choo kubwa na choo ndogo. Chakula kinajigawa mara hii mara mbili. Najiuliza kwa nini vimoya vipite hapa na vinavyopita hapa havinuki. Kidonda hakinuki. Kidonda hakileti usaha. Kidonda hakileti damu. Tunaona nilioga jana, sijaoga. Nisema asubuhi ya baridi sitafungua kidonda. Mnanielewa? Hivi naeleweka ninachoongea? Ama vile mnasema Kiswahili mnakielewa mkielewa? Ninachokula chakula inapita hapa. Kingine kinashuka kwenye tumbo. Chakula inayopita hapa hainuki. Kidonda hakinuki. Kidonda kinafanana kikundu. Mungu atubariki sana. Twende na neno lingine. Mimi naishia tu pale. Tutamalizia tukienda huko tutasema mengine. Acha niongee maneno. Mungu anakupenda. Mnanielewa? Mungu anapenda kanisa hili. Anapenda kanisa la Bunda. Nakwambia maneno gani yenye natuma Mungu anakupenda. Niangalie na bakia na dakika. Najua dakika tena sina. Mmeingia 17. Lakini kwa hii dakika nifikishe 20 nitakuwa nimezungumza. Nimeona maneno niliona neno juzi pamoja wa kukwaka huko. Nikaona mwa hii kanisa mna mtu mbaya. Shikilia hiyo maneno yaandike. Huyo ni mchawi. Nikaona wakaniambia hivi, huyu mchawi anasumbua kanisa. Huyu mtu mbaya humu anasumbua kanisa humu. Akaniambia watamkata mguu. Mungu akaniambia hivi, ndamkata mguu. Na kutangazia usisubiri bakukate nini? Mguu. Anza tubu ungali salama. Hiyo kapita. Bakaniambia humu mna mtu hajakuwa sana. Hajakuwa na umri sana. Nikamwona wanampeleka yuko chini ya mti anamsimamisha. Yeye mnawaza ni mtu ni wa kanisani humu. Anapelekwa anaishi chini ya mtu, anafugwa chini ya mti, anafugwa. Anasimama tu hivi. Mnanielewa? Hiyo ikapita. Jana niko kwenye maombi. Bakaniletea kanisa. Nikaona hapa kulikuwa mtu. Sijui kama ni wewe kama ni nani. Mtu akaja tu akasimama, sauti ikasimama. Ikasema, chukua upanga. Nikaona mwenyewe alikuwa hapa, wa vijana alikuwa hapa. Akachukua upanga. Akasema, panda madhabahuni na mpango na waka moto. Akapanda pale kwenye madhabahu. Akasema hivi, ita wamama wote. Anza wakata hivyo vinywele na huo upanga. Mpango na waka moto. Asira na waka kweli. Nikaanza ogopa. Kwa nini? Kwa nini? Wakati wa mama manywele. Sasa tukileta na hili neno kwenye Biblia ya askofu wangu, Tukisoma kitabu cha hiki kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11, tukisoma mstari wa 3, sijui Biblia inasemaje? Inasemaje baba? Kwa nini huu mpango unawaka mpaka Mungu ana hasira na wamama? Mungu anapenda wanani? Anapenda. Kuna kitu anatafuta. Unaweza ukasoma inasema nini?
Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari.
Mstari wa 3 unaweza ukasimama katikati mpaka kule juu basi unaongea nini?
Amen.
Biblia inasema hivi.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo.
Ni Mungu. Naendelea kusoma. Ni
Kila mwanamume asalipo au anapohutubu, naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele.
Basi si neno hilo liko hapo. Mwanamke asipofunika wakati wa kusali na kuomba afanye nini? Hapa ni mama Raila anaongea. Nini naongea hapa? Hivi mnapaswa kufuata maneno ya Biblia ama mfuate mila ya makanisa? Tufuate wapi? Kwa nini Mungu anasema na kasirika sasa, chukua upanga ukate au wanawake wote hizo nywele? Mimi mashauri yangu nawapenda. Mkija kanisani jitahidini kufunika vichwa. Ndio mimi nimeshauri hivyo. Mnanielewa? Kama hatafunika afanye nini? Akatwe nywele. Niliona upanga unawaka tena, walichukua kijana hapa wakampandisha madhabahuni, mpango unawaka sasa, acha kuwanyoa vichwa, acha hasira ya Bwana iko kali, anza kuwakata hizo nywele, wakate. Nikaanza tetemeka, nikasema wataua wa mama, mbona wataua wa mama? Nikaanza tetemeka, shtuka mwa ile ndugu, kaa sasa baba. Mungu atuhurumie. Hiyo ikapita, bakaleta baba. Mungu atusamehe. Hivi nimeeleweka? Na wauliza swali, niko na wapa nini? Niko na wapa ujumbe. Hii haiko mafundisho. Mmepewa maneno na Mungu. Wewe usishike, mimi nimenawa. Sawa? Ningeacha kusema niwaogope ndio ningehukumiwa. Mungu wangu na wewe umeona nimesema kanisani Bunda, wachungaji wako hapa na watu wako hapa, nimesema. Inabaki neno la mwisho niseme. Mungu akaleta baba mmoja. Na nataka huyo baba batamwombea msamaha. Hiyo siku tulikuwa tunaingia humu ndio nilimuona anakaa, alikuwa anasimama, alikuwa anakaa pale, alikuwa anajifunika kikoo kama juu ya baridi. Sijui kama alikuwa na. Asa nikamwona wanamlaza hapa hivi. Walipomlaza hapa akaniambia hivi, huyu anastahili asiishi. Huyu anastahili akufe tu, asiishi. Nikasema kwa nini? Hafanyi mapenzi yangu. Auawe tu, hafanyi mapenzi yangu. Nikasema sasa hafanyi mapenzi kwa nini? Nikaona mama mchungaji wa kanisa, mama anamshikilia kichwa hapa, aishaanguka hapa mashale. Anasema nasikia sauti, asiishi, auawe tu, asiishi. Nikasema nini? Hafanyi mapenzi. Bakapita nanipa kitabu cha Marko, Luka 12:47. 12:47. Inasema nini? 12 Luka 47. Luka, hapana Marko. Inasema nini?
Luka 12:47, neno la Mungu linasema, na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana.
Basi Mungu atuhurumie. Ndio nikaona hilo neno. Kuna kazi Mungu anaweza kukupa. Huo unafanya, unakuja kuchoka unaacha. Na kuna ingine kadogo tu umekosea kadogo, wewe ni mcha Mungu. Mungu anakuja kwako na fimbo.
Mungu atuhurumie. Ndio nilikuwa napenda kwa hii mambo mawili. Wa mama, si ndio? Na huyo mtumishi wa Mungu. Kama kuna jambo lenye Mungu anaona hajafanya vizuri, kubyenye alimwekea akawa anafanya vizuri. Sijui, najua iko. Baba mwenyewe alikuwa anajifunika nguo. Kikoyo ile siku ya nani? Yupo angesimama hapo kusudi waombe msamaha juu yao. Mungu amfunike, afanye vizuri. Kama ni kuutoaji, kama ni nini, Mungu tu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Askofu unasemaje? Wamwache hivyo hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kusudi mwe msiwaze kama ni jambo kubwa. Na msiwaze kama ni mbaya. Unajua tuna huduma nyingi. Mimi walitaka niua kwa sababu sikuenda, nilikataa kwenda kuombea mtu. Mungu aliniambia hapana kitenge nimpe mama mmoja. Nikarudi lakini sikumpa. Nikafika nyumbani nikaugua. Nikaanza tafuta kuniombea, akaniambia hakuna maana kugusa. Kufa. Nani alikuambia usipane kile kitenge? Niliita watumishi wakaniombea. Tunaelewana? Mungu anapenda watu wa hii kanisa. Na ukiona Mungu anakufuatilia huduma zako anakupenda. Tunaweza tukasimama tukaomba msamaha. Na ule mwenyewe anajua kama mimi katika kutimiza moja ya kumi sitoi vizuri mbele za Mungu. Sitoi sadaka mbele za Mungu. Unaweza ukasogea. Baba leta huku. Simama hivyo hivyo. Peleka kule kule kwenye ilikuwa. Rudishia tena huko. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuomba msamaha. Maisha yako, roho yako, nafsi yako, namna Mungu anakupenda. Mwambie Mungu niangalie. Unanipenda. Unanijali. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu unanipenda, unanijali. Nataka nianze upya na wewe. Nataka nianze upya na wewe. Mungu kama hapendi mtu amuone. Huduma yako unaitumikaje? Karama yako inaenda namna gani? Utoaji wako hii masiku ukoje? Moja ya kumi unaleta kawaida, unaleta vizuri. Sadaka unaleta vizuri. Nikamwambia Mungu, naomba unisamehe. Na msamaha ni kupiga hatua mbele za Mungu. Mwambie Mungu, natumika je katika maisha yangu? Mungu ananitaka mimi. Tumezungumzia wamama wengi. Utakuta kuna mama Mungu anayemtafuta. Na wengine vile vile, vile tu daraja. Mungu atuhurumie. Tunaweza ukasikia moyo wako unasogelea
Na yule aliyemfuata Yesu alijiona yuko salama. Kijana yule aliyemfuata Yesu alijiona yuko salama, maana alisema nimeyashika maagizo tangu utoto. Alikuwa anaona yuko salama, lakini Yesu kwa sababu alikuwa ni Mungu Baba, aliona mapungufu yaliyokuwemo ndani yake. Wewe unaweza.
Rehema zako umeendelea kuturehemu, endelea kuturehemu Bwana. Tunakubali kwamba tumekutenda dhambi, hivyo tunakuja tena kwa damu yako tupatanishe na wewe Bwana Kristo, kwa Mungu wetu Baba, na Bwana uendelea kututakasa. Asante kwa sababu Bwana, kwa neno lako hakika umesema na sisi na mioyo yetu Bwana tumekubali kwamba tunakuja kwako, na kila siku tunahitaji tukae kwenye miguu yako tukawe salama, tukae kwenye mikono yako tukawe salama. Asante kwa neno lako, asante kwa ujumbe huu. Umekuja kwa makusudi kwa maisha yangu, kwa maisha ya wote waliosikia ujumbe huu. Hivyo Bwana uendelee kututia nguvu katika jina la Yesu, amen. Watumishi wa Bwana, naomba niwaambie jambo kwamba haitoshi tu kusikia, haitoshi tu kusikia baadaye unayaacha hapa. Lakini msikiaji ni yule anayetendea neno la Mungu kile alichokisikia na baadaye akachukua hatua. Tusiwe wasikiaji tu, lakini tuwe watendaji wa neno. Swala la maisha ya wokovu ni la kwako, na kama kuna vitu vingine ambavyo unaviitaka ni vya siri vya kwako, huku viko kinyume, unajua Mungu bado, jicho la Mungu bado linakuona. Naomba uchukue hatua, naomba fanya maamuzi, na mbingu ipo. Ukicheza pia unaweza safari ikaisha, na baadaye kuna maneno yanasema kama ningejua, lakini kumbe nafasi ilikuwepo ya kujua, isipokuwa wewe hukupenda kuchukua hatua. Jamani, haleluya! Mtumishi wa Mungu, mimi nikushukuru hasa kwa ujumbe mzuri, na Mungu amekupitisha, unao ushuhuda wa mambo mapito makubwa. Mimi naweza nikashangaa kama tumbo linakuwa wazi. Hebu lione tumbo lako ambalo limebeba utumbo huo. Yeye utumbo haupo, hewa nyingine eti inapitaga, chakula nyingine inapitaga, wewe uko salama. Lakini bado unashangaa miaka 26 tumbo wazi, lakini bado anaendelea kumtukuza Mungu na Mungu anaendelea kujifunua kwa huduma yake. Alikuwa anasema hakusoma, lakini vitu vya ajabu unaona hivi ni vitu vya mtu hajasoma hivi kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi tuna nafasi nzuri kwa sababu tunayo ibada ya CPCT. Naomba basi niwe na nafasi kwamba labda kama una neno tu kwa ufupi, baadaye tukupe nafasi kidogo, turuhusu shemasi angalau. Una neno kidogo mama mhubiri wetu, una neno tena? Basi labda shemasi, hebu basi angalau tusaidieni, angalau mgeni apate kwenye hewa nzuri, kwenye mti pale, kwenye